Bana, kuelekea safari ya Diamondplatnumz ya Zanzibar, moja kati ya safari ambayo itakuwa na mastaa kibao sana, na jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi, na mimi nikaona sio kesi, acha niwasogezee hii story bwana. Hapo mwanzoni nimekuwekea clip video ambazo umeziona hapo, Diamondplatnumz akiwa anafanya rehearsal kwa ajili ya show yake, kwa sababu kutakuwa hakuna nafasi ya kufanya rehearsal na vitu kama hivyo, masuala ya sound check na mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea huko. Sasa hapo pembeni yake kuna msanii wake ambaye amejitoa kwenye record label ya WCB, tunamuona Rayvanny Vanny Boy. Hasa maswali ni mengi sana, watu wakawa wananiuliza, nimeona DM imekuwa kubwa sana kwamba Rayvanny vipi na yeye atakuwepo kwenye hiyo Full Moon Party ya Zanzibar. Alafu watu wakawa wanajiuliza pia mbona kama Rayvanny hajatoka WCB, kwa sababu tunamuona kila siku huku WCB, na ni kama Rayvanny hajataka bifu na Diamondplatnumz, kwamba Rayvanny amekubali kutoka, lakini amekubali pia kuwa chini ya Diamondplatnumz, kurespect kile ambacho Diamondplatnumz anakifanya. So hapa tunamuona Rayvanny, tunamuona Dully Sykes, hawa wote wapo sehemu ambayo Diamondplatnumz anafanya fanya mazoezi kwa ajili ya performance yake ya huko kwenye Full Moon Party. So watu wakawa wananiuliza hayo maswali kuhusiana na Rayvanny, na mimi nikasema hapana bana, kwa sababu sehemu sahihi ya kupata kile ambacho unahitaji kukipata ni hapa. So kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia kwa wewe ambaye hujatufollow huko Instagram, fanya kutufollow, kwa sababu watu wengi sana ndio huko wamekuwa wakiauliza hayo maswali baada ya kuiposti hii video. Hasa kinachosemekana ni kwamba Rayvanny yeye hajataka bifu na Diamondplatnumz, hajataka kabisa haya maugomvi ambayo yalitokea pamoja na Harmonize baada ya kuondoka. Tulimuona Harmonize aliamua kuweka kabisa kwamba mimi sitaki kukanyaga hapo, lakini kinachoonekana kwamba Rayvanny yeye bado ataonekana kuwa kama ni familia ya WCB, kwa sababu tumemwona ameitwa kwenye tamasha la Fiesta. So ni kama tukaona Rayvanny sasa atakuwa ni mtu ambaye hataki kabisa kukutana na Diamondplatnumz kama vile ambavyo iko kwa Harmonize. Lakini baada ya kuitwa huku sasa kwenye hili pia tunamuona Rayvanny yuko pamoja na Diamondplatnumz, so ni msanii ambaye atakuwepo pia kwenye Full Moon Party ya Diamondplatnumz. Lakini pia ni jambo ambalo limewafanya watu wengi wakauliza maswali, ni kwamba Rayvanny amerudisha majeshi nyuma na akaona hapana bana, kwa nini nishindane na Simba? Bora tu nikubali kutoka, lakini ushikaji uendelee. So hiki ndo ambacho kinaendelea, lakini pia kinachofundisha pia watu wengine sio kwamba ukitoka sehemu moja inaweza ikakufanya wewe uwe na chuki na watu wengine. Lakini pia kumekuwa kuna maswali mengi kwamba huenda Rayvanny ameogopa kufanya hizi competition ambazo Harmonize anazifanya za hapa na pale, vuta ni kuvute za huku na kule. Lakini pia wengi wanajiuliza, wanasema kwamba huenda Rayvanny amekubali kuwa mpole kwa sababu mziki wake pia unahitaji support, unahitaji watu ambao wanaujua mziki, unahitaji hivyo ili afike mbali lazima awe na watu ambao tayari washafika mbali. Lakini pia wengine wanasema kwamba Rayvanny tayari ni msanii mkubwa, so anaweza akafanya yeye mwenyewe, yeye kama yeye, hahitaji msaada wa mtu na vitu kama hivyo. So kila mmoja amekuwa akitoa comment yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwamba baada ya Rayvanny kuondoka WCB, still bado ameonekana yuko pale WCB, yani ni kama hajaondoka tu, ushikaji umeendelea na maisha mengine yanaendelea, wanafurahi pamoja. Lakini pia tutegemee kumuona Diamondplatnumz akifanya performance na Rayvanny kama kawaida tu. Lakini mimi nahisi pia Rayvanny amepiga jicho la tatu na kuwaza kwamba matamasha haya ya Wasafi Festival, matamasha ya Fiesta na vitu kama hivyo, huenda atayamiss kama atakuwa upande mmoja tu, yani akiamua kuwa Clouds basi kuna matamasha mengine atayamiss. Labda pia Rayvanny hawezi fitina, ndio maana ameamua kuungana tu na Diamondplatnumz na waendelee kufanya kazi, au si ndio bwana? So hii ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana, lakini tu mimi nikwambie hapa kwamba Rayvanny amekubali kuwa mshikaji wake na Diamondplatnumz na hataki hizi bifu ambazo zinaendelea, kwa sababu hii hapa ni sound check ya Diamondplatnumz ambayo anaifanya akiwa kabla hajasafiri kwenda Zanzibar. Lakini pia tutegemee kumuona labda Rayvanny anaweza akawepo kwenye hiyo party ya Full Moon Party, labda itakuwa ni surprise. So stay tuned kuwa na sisi hapa kwa sababu mambo bado ni ya moto sana. Sasa kama Rayvanny kaungana na Diamondplatnumz, hali ikoje huko upande wa pili kwa Harmonize? Kwa sababu Harmonize pia ni msanii ambaye Kumekuwa kuna competition kubwa sana, vita ni kubwa sana. So endelea kubaki na sisi, tutakuletea kile ambacho unastahili kukipata hapa kwa kusubscribe kama nilivyokuambia, lakini pia kutufollow huko Instagram ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi.
Fagia uwanja, fagia uwanja, fagia uwanja, fagia uwanja, twende fagia uwanja, asifagia mpige makofi. Twende fagia uwanja, fagia uwanja, fagia uwanja, fagia uwanja, fagia uwanja, fagia. Hapo wenyewe shega, hapo wenyewe baridi tu, hapo wenyewe shega, hapo wenyewe shega, hapo wenyewe baridi tu, hapo wenyewe shega. Basi twende vile kizungusha wanako azatoa kidole kipige bao. Sasa twende vile kizungusha, vile kizungusha mama, vile kizungusha, vile kizungusha, vile kizungusha, atoto vile kipige bao. Tunaruka kimasai ruka, kimasai ruka, kimasai ruka, asaruka piga bao. Basi twende kimasai ruka, kimasai ruka, kimasai ruka, kimasai ruka, kimasai ruka, kimasai. Basi twende biashara kule, biashara kule, biashara kule. Basi nani biashara kule, biashara kule. Hebu shika wanangu, wamasela, wauni, nina shokari eh?